Habari, kwa majina naitwa Jackline Malavanu na leo nimekuja kuzungumzia kuhusu lugha, hasa lugha ya Kiingereza. Nimekuwa nikipata maswali mengi kwa watu wakiniuliza nawezaje kuwa mzungumzaji mzuri hasa wa lugha ya Kiingereza, kwa sababu watu wengi wanafahamu Kiingereza, lakini sasa kukisema, kuna rafiki yangu anasemaga kichwani maneno yapo, yani sentensi zimepangiliana, lakini sasa akifungua mdomo kuzisema hizo sentensi zinakuwa kama yani zinamsaliti yeye mwenyewe anashangaa. So nimekuja kuzungumza na kushare experience yangu. Mimi sijasoma English medium kuanzia sijui chekechea. Kwanza chekechea yenyewe nimesoma shule za Kayumba. Kwa hiyo sio kwamba nilianza chekechea sio English medium mpaka huko kama watu wanavyohisi. Nimesoma chekechea Kayumba, tulikuwa tunaimba mafuta ya taa ya vitu kama hivyo. Nimesoma shule ya msingi Makuburi, nimemaliza iko hapo Tabata, lakini nikapata bahati ya kusoma shule ya upili hapo St. Anne Marie, nilipata sponsorship. Halafu sekondari nikasoma Tabora Girls. Kwa hiyo unaweza ukaona hapo. Lakini nilikuwa napenda sana lugha na nilikuwa napenda kujifunza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nilivyokuwa shule ya msingi, ni kuanzia darasa la 5 ndo naweza nikakumbuka vizuri. Nilikuwa napenda sana. Kwa hiyo nikawa ninachofanya, nilimuuliza baba zangu wadogo wawili, mbona nyinyi mnaweza kuongea Kiingereza mimi siwezi? Wakaniambia kwamba wao wanajifunzia kwenye movie. Kwa hiyo nikasema ah, okay. Kwa hiyo nikawa naangalia nao movie. Kwa hiyo nikiangalia movie nikipata maneno mapya ya Kiingereza, naenda shuleni namwambia mwalimu, hii inamaanisha nini? Namuuliza mwalimu wangu wa Kiingereza alikuwa anaitwa Madam Buguzi. Na alikuwa yuko open kuniambia mpaka alipofika nafikiri darasa la 6 mwishoni akawa amenichoka. Akaniambia katafute dictionary. Kwa from there nikawa najua kuna kitu kinaitwa dictionary. Kwa hiyo nikawa natafuta dictionary, nikiangalia movie, nikiona neno jipya, naenda kwenye dictionary naangalia maana yake, kwa nakuwa nalifahamu. Hivyo ndo nilianza kujifunza. Kwa hiyo nilipopata bahati ya kwenda shule ya upili katika shule ambayo ni ya Kiingereza, nilihisi ni ya Kiingereza, nikawa nimeona kwamba ni nafasi nzuri ya mimi kupractice kile ambacho nilikuwa nimejifunza hiyo miaka yote huko nyuma. Lakini sasa changamoto ni kwamba nilipofika kwenye hiyo shule ambayo niliona ni ya English medium, hawaongei English, na huo ndo halisia wa shule nyingi. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kwangu. Bahati nzuri kulikuwa kuna hizi debate competitions. Kwa kuanzia pale form 1 mpaka form 4 nilikuwa nashiriki kwenye debates. Kwa hiyo ilikuwa inanipa nafasi ya kuzungumza, ya kujenga hoja kwa Kiingereza. Kwa pale nilipoanza kupractice Kiingereza. Baadaye nikawa napewa presentations za kufanya kwenye graduation na walimu wangu. Kwa hiyo hapo nikaanza pia kujifunza kuzungumza. Nilipofika sekondari, nilipofika high school Tabora, kidogo ilikuwa changamoto kwa sababu kule ni shule kulima, shule kulima, kwa hata haya mambo nikaa nimeachana nayo kabisa. Kwa nilipokuja tena chuo ndipo nilipoanza kufanya mashairi. Ukiwa msanii hasa ambao unatumia lugha ya Kiingereza ni lazima ujifunze grammar, ujifunze maneno mengi sana zaidi ili uweze kupata vitu vya kuandika. Kwa ndipo nilipoanza kujifunza pia vizuri sana. Baadaye nikakutana na kakaangu mmoja na mentor wangu anaitwa Moses. Yeye akanionyesha sehemu ambayo mimi nakwama, ambayo sana ilikuwa ni kwenye pronunciation na enunciation of words, yani matamshi ya hayo maneno ya Kiingereza, ambacho ndio kitu cha msingi sana kwenye uzungumzaji mzuri wa lugha. Kwa hiyo alinipatia tool ambayo nilikuwa naitumia, ilikuwa inaitwa Get Rid of Your Accent, ni kitabu na ina audios. Kwa hiyo unasoma pale neno lilivyoandikwa, halafu unasikiliza audio inasema kwamba utamkaje. Kwa kufanya vile kwa muda fulani ikanisaidia mimi kujua namna ya kutamka maneno, ikiwa ni O na U unatamkaje, ikiwa ni A na I unatamkaje. Hiyo ndio ilikuwa msingi wa mimi kujua Kiingereza. Lakini pia kitu kingine ni kupractice, kuwa na a community ambao mnazungumza hiyo lugha, iwe ni Kiingereza iwe ni Kifaransa, lakini kuwa tuna community ambayo mimi kilichonisaidia, ninasali kanisa inaitwa Masaki English SDA Church, ambayo ni kanisa tunazungumza Kiingereza. Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa najua ndio Kiingereza, lakini ile na nikifanya presentation nafanya vizuri kwa sababu si nimekariri na zile notes ni za kwangu. Lakini ikiwa sasa ile one to one conversation, hapo ndo inakuwa shida. Unajikuta tu mtu anakuongelesha maneno mengi, unaambia yes, no, yeah. Kwa hiyo baada ya kwenda Masaki nikajenga ile conversation, naweza nika have a conversation na mtu ananiongelesha na mjibu ya, na inasaidia sana hata kwenye lugha zingine. Naamini kuna society ya French speaking people inaitwa hapo Alliance Francaise, something like that.
Kwa hiyo wao pia wana community yao kwamba wanajifunza Kifaransa, lakini pia wana community ambayo hapo wanazungumza Kifaransa. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwenye lugha, hasa kwenye kujifunza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo nakuchallenge leo kama ni mpenzi wa lugha, mimi ni mzalendo na ndio maana nazungumza Kiswahili hivi fasaha kama unavyonisikia. Sisemi kwamba uache kujifunza Kiswahili, lakini kama ni mpenzi wa lugha unapenda kujua zaidi na kuchallenge ufanye hivyo, na naamini utafika sehemu ambayo unatamani kufika. Karibu.